Sarafina bwana, kuna mtu hapa katikati hapa atawafunga sana watu midomo.
Ndio paparazzi.
Ehe, atawafunga sana watu midomo, na ishu kubwa ni kwamba anaenda kutolewa posa.
Kama unamjua aje.
Mtaje. Ehe. Kuna mtu bwana, msanii mkubwa sana hapa Tanzania, msanii wa kike anaenda kutolewa posa this weekend kwenye Ijumaa hapa, Ijumaa hivi anaenda kutolewa posa.
Umesema Ijumaa?
You understand?
Mashallah.
Na ni tetesi of course.
Yeye ni mtu maarufu na mwanaume wake ni mtu maarufu au yeye
Kiufupi tuwataje tu majina. Tetesi ni kwamba wiki hii hapa Zuchu anatarajiwa kutolewa posa na Diamond Platnumz kwa mujibu wa paparazi wetu. Kama unakumbuka vizuri, juzi kati Diamond
alikuwa kwenye mkutano mkuu wa CCM
alikuwa mkutano wa CCM akasema kwamba atamuoa kabla ya nini?
ya Ramadhani
Ya Ramadhan, na alipinga kabisa, unajua
na Nandy.
Na Nandy Mwijaku akakata, you understand, katika kupinga kwao. Kwa hiyo yes, umeelewa.
Hivi Shilole ndio alikuwa anawashoot eh?
So inatajwa kwamba Ijumaa hii hapa Diamond Platnumz anamtolea barua bidada Zuchu, so kupitia tetesi. Rumor has it, tuko hapa kukuelezea kuhusiana na hilo nikiwa na Sarafina Jerry, shahidi wangu nambari 1 mahakamani. Ikiwa tunaelekea kwenye sikukuu za Idi na Pasaka, Silent Ocean na kukumbusha mteja kuwa unaweza kuendelea kusafirisha mizigo yako sasa kutoka Dubai, lakini pia Uturuki. Dubai unatambulika kama Kilimanjaro Star Cargo, lakini pia India na Marekani. Lakini kwa upande wa China kwa sasa, kwa sababu kuna Chinese New Year, hauwezi kusafirisha, wamesitisha huduma zao kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja wataendelea na huduma zao kama kawaida.
Kuanzia mwezi wa pili mwishoni ya?
So yes, kwa hiyo utaendelea kutumia huduma za Silent Ocean baada ya Chinese New Year kusitishwa, kumalizika huko nchini China. Sasa wewe ambao unataka kuagiza mzigo wako sasa kupitia nchi hizi ambazo zingine huduma zinaendelea kama vile Dubai, Uturuki, India pamoja na Marekani, unaweza ukaendelea kusafirisha sasa kupitia Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Tungepata mabaya ujue.
Mzigo wako unafika kwa haraka, lakini pia ukiwa salama.
Ehe, Ricky.
Wewe una taarifa?
Ah, mimi nataka uitoe wewe. Napenda unavyoongea.
Lakini unakumbuka kwenye interview yako ulimwambia kwamba I like your car, I like your couple, you know. Wewe ulimwambia, ulimsifia kwamba yani ulimwambia kwamba unapenda couple yake na Diamond.
Nilimwambia I like nini? Yo, mimi angekuwepo mtu mmoja hapa, nakumbuka couple yao inaanza mimi niko Morogoro. Not couple, wakati anasainiwa. Walikuwaga wakipiga picha na Diamond, namwambia yule mshikaji, sema hawa wanapendezana kuwa couple. So mimi I like them. We, kwa nini nifiche? I like them. Naona kabisa they perfect for each other.
Okay.
So na kama ukiolewa Bi Zuhura, mimi niko upande wako.
Na sasa inataja kwamba hii imekuja kama vile baada ya vuta nikuvute za hapa katikati, Vuta nikuvute, Zuchu kulalamika mitandaoni na nini na nini. Unajua ameshapitia ups and down nyingi kama binadamu pia naye anakafirika, si ndio? Sasa moja kati ya
Kugafilika ni kusahau.
kughafirika sio kusahau. Kughafirika sio kusahau. Kughafirika maana yake ni kwamba kuna vitu vinatokea vinakuvuruga. Kwa hiyo kwenye kukuvuruga wewe sasa tunakupelekea kusahau.
Sema nimechanganya, kuchanganya.
Naomba jamani, mimi
Mwalimu wa geography leo anakivagaa Kiswahili.
ni mtu ambaye
Anyways, wakati unaendelea kutafuta, mimi nakukumbusha kwamba alichokisema hapa Ricky ni kwamba Ijumaa tunaweza tukapiga mandi fulani hivi kwa sababu dada yetu anaenda kutolewa posa, dada yetu Zuhura. According to Ricky, anasema kutokana na mapaparazi wake amepewa taarifa hizo, lakini naona hii itakuwa heshima kubwa sana kwa Zuchu kwa sababu mara kadhaa watu wamekuwa wakimnyoshea nyoshea vidole mtandaoni kwamba wewe unamlinda huyo, kwani ni mumewe? Ni mume wako huyo hivi that, you know. So sasa hivi hata akionekana anavumilia mambo yanayoendelea, inaonekana kabisa ana haki ya kuvumilia kwa sababu ni mke halali.
Sioni huko maana. Sioni kweli. No, kweli.
Kashaona kwamba yeah!
Kweli sijaiona. Asa amini, umeelewa?
We nakujua we. Kwa nini huioni?
Nataka kipindi
Kwa nini huioni? Au umegundua?
Asijaiona serious. Nimeangalia hapa sioni kweli.
Apia.
Kweli nakwambia si hapa.
Apia. Apia.
Umeona? Wanaonyesha hizi dictionary, unajua dictionary ya Kiswahili ni chache zilizopo.
No, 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 hiyo kamera ije kwangu tafadhali.
Alafu maneno mengine ni ya msimu, kwa hiyo huwezi kuyaona huko.
Wewe mwenyewe si unajua kugafirika ni kusahau. So, he made a mistake.
Sawa bana, okay, sawa hivyo hivyo. Kuna ubaya gani?
Umeona bwana. Kwa hiyo tutegemee chochote kinaendelea kizuri kwa sababu unajua wanasema kwamba kuingia katika hatua za kwenda kwenye ndoa ni hatua nzuri na hatua za baraka.
Nusu ya dini wanasema.
Kwa hiyo hii ni taarifa nzuri sana kwangu mimi, lakini pia ni taarifa mbaya kwa maex wa Diamond Platnumz.
Ni sunna. Umeambiwa kuna ex haja move on.
Hata kama move on sasa mnaenda unaoa mtu mwingine.
Sasa ni taarifa mbaya vipi? Ndo kwanza
Sasa amnaga ex ambaye anapenda mwenzake aolewe. Bwana, ndio ukweli. Amnaga kitu hicho au wewe?
wewe na maex zako ndo shughuli.
Wewe ulihama mpaka ofisi.
Mimi vipi? Ofisi gani?
Kwa ndo hivyo bana.
Ora mieyusho sana we. Mieyusho sana we mshikaji.
Sema unajua wanaweza Zuchu na Diamond wanaweza kuturn this marriage into business pia.
Anyways.
You understand? Naamini kabisa. Sema na TV yao. If you just imagine wedding ya Diamond Platnumz inaruka live alafu inapelekwa katika ile subscription ya pale ba Azam DStv, kwamba walio subscribe baba pakejai kuona harusi yao unalipia.
TV yao kivipi? Ah, inaruka live ndio. Mashallah. Sasa hiyo ndoa si itakuwa ya haraka haraka? Kwani tuna muda gani mpaka Ramadhani?
No, wanaweza kufunga ndoa afu sherehe ikafanyika baadaye.
Hapo sawa, hapo mashallah.
Inawezekana. Kwa hiyo baada ya Ramadhani pale watu wanafanya sherehe.
Sherehe tutaifanya baada ya Ramadhani.
Mimi nawaza itakuwa ni royal wedding
Subiri. Kwa hiyo hii itakuwa ni Ramadhani yake ambayo yuko na mkewe.
kwa mujibu wake mwenyewe, kwa mujibu wa Diamond Platnumz, kwamba anafunga ndoa kabla ya Ramadhani.
Mashallah. Kwa mujibu wa Ah, okay.
Kwa hiyo ndio itakuwa anaingia zake kwenye mfungo pale, anapikiwa chakula kizuri kabisa na futuru.
Imagine naolewa. Ay, na Zuchu Juma anamsifia. Sasa Juma alikuwaga anamsifia kwamba anajua kupika. Ma Juma naye si ameavaga. Zamani ila alikuwa anamsifia kwamba Zuchu anapika mtoto wa Kizanzibari. Hiyo haifuti hata kama wamegombana. Si alishasema?
Lakini niliona pia interview ya Mama Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa Zuchu. Yeye alikuwa anawaambia mimi nanihusu nini kama mambo ya kuolewa, sio leo mwanaume ndo anayeoa.
Sasa kila siku ana
Sasa mama napenda sana mama jinsi ambavyo anajibugi mambo yake.
asa atajibu nini? Hata kama wewe anajibu nini? Ashaambia hamna. Roja must go, Roja must go. Analazimishia. Si ulimuona Diamond kasema?
Mama ana majibu yamenyooka.
Mama anasema sasa si mkamuulize Diamond.
Hataki kuhusishwa kwa namna yote, yeye mpaka final akiwa kama mama.
No, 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 atahusishwa lakini kama na yeye anasema hajaona barua yoyote. Na kimsingi kwa habari za paparazi wako ni kweli barua haijafika, si ndio?
Yeah, sure.
So Ijumaa hii huenda mama anaweza akawa na cha kuzungumza baada ya Ijumaa.
Mpaka Ijumaa hii. We paparazi we, nisaidie mie.
Mungu akupe maisha marefu paparazi.
Paparazi nisaidie mie nipate hata picha tu.
Unahisi hutapata hiyo naniliu ya kuingia huko?
Hata picha tu nipate jamani. Ba, hiyo mambo ya barua yalikuwa ni mambo personal, yako ndani kabisa. Kwa hiyo
Unataka hadi picha za barua?
kuna ubaya gani? Siki familia anakuwa pale mshenga pale, mshenga anakuwa ameenda.
Awe naye mbaya wewe. Unataka uzifanyie nini?
Sasa tujue sisi kazi yetu kuwahabarisha watu, kwa tetesi kila kitu tunaonesha watu kwa tetesi zetu zisema ni hizi hapa zimefikia hivi, uthibitisho wetu ni huu hapa, kwa sababu tumezungumza tetesi.
Sema mi I'm proud of Zuchu bana.
Hatujathibitisha hili. Amepambania penzi lake.
Yeah, yani amesimama na kila anachokiamini.
Ukipata mwanamke ambaye anakupambania hivi, kwa kweli lazima mshukuru Mungu.
Ndio maana Diamond na yeye ameamua aoe kwa sababu ashaona wife material. By the way, kitu kingine kuhusu Zuchu. Unajua Zuchu sio mwanamke wa mjini. Yaani sio mtu ambaye utamkuta sijui yuko huku, sio hata nafikiri hata Juma amewahi kusema hili. Mimi narifaa watu wa karibu wanavyosema. Juma amewahi kusema hii kwamba Zuchu sio mwanamke wa mjini kabisa. Yaani kama ana shows nini utamkuta nyumbani, which is ndo kitu ambacho Diamond anakipenda. So inaweza ikawa amechukua credit kwenye pande tofauti tofauti.
Okay. Okay. Let's keep waiting tuone nini ambacho kitaendelea kutokana na kile ambacho nimekujuza hapo kuhusiana na Zuchu na Diamond Platnumz ambao wanatajwa wanaelekea kwenye kutimiza moja kati ya misingi mizuri sana ya dini ya Kiislamu, lakini pia hata Ukristo kuingia kwenye ndoa. So we wish them all the best, waingie kwenye ndoa na maisha yao yawe ya furaha zaidi.
Paparazzi alikwambia
Paparazzi aliniambia Ijumaa.
Ijumaa, si ndio? Sisi tukapata picha au paparazzi wako ana access?
Sasa sijui paparazzi yule atoboi kule. Kwa sasa hivi ana hali mbaya, atoboi kule.
Atoboe.
Paparazzi atoboi. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jeli and this is E-Talk ya Rick Media.
Paparazzi ni wariki jamani.
Bye bye.